Nilifundisha namna ya kumsikia Mungu, na sehemu ya kwanza nikawa nimekuambia katika Biblia utakutana na shule za kinabii ambazo ziliwekeza zaidi katika kujua namna ya kumsikia Mungu. Kwa maana nyingine, Mungu anaweza akasema na ukashindwa kupambanua. Tunaposema ni darasa la namna ya kumsikia Mungu, haina maana utamfanya Mungu aseme, hapana. Ukweli ni kwamba Mungu anasema, sawa, eh? Lakini watu wanashindwa kupambanua. Nikakuonyesha kwenye Ayubu 33:14 na 15 namna gani ambavyo Mungu anasema lakini watu wanashindwa kupambanua, na kwa sababu hiyo sasa inakuwa ni hasara kwao. Kwa swala sio kumsikia Mungu, swala ni kupambanua sauti ya Mungu. Mungu anaweza akasema na wewe na usijue kama amesema. Kwa watu wengi ni wahanga hapo. Tatizo sio kwamba umsikii Mungu, tatizo ni kwamba umeshindwa kupambanua. Yaani Mungu anaposema wewe huwezi kujua kama ni Mungu. Sababu Mungu ana njia nyingi za kusema, anaweza kusema kupitia mtu tu. Haleluya. Sema amina kama unanisikiliza.
Amen.
Nasikika? Okay.
Amen.
Kwa hiyo tukawa tumekubaliana hapo kwamba tatizo sio kumsikia Mungu, tatizo ni kupambanua, kudiscern, kujua kwamba huyu ni Mungu au huyu ni mwanadamu tu anasema, au kuhusu ili ni tukio tu linatokea. Kwa sababu ukikalili Mungu anavyosema hauwezi ukamsikia. Kuna watu mpaka leo wanataka wamsikie kwa sauti, kwa hawajawahi kumsikia na huwa anasema. Kwa kuna watu mpaka leo wanataka waone maono tu, lakini ana njia nyingine ambayo kwako ni ina nguvu zaidi, pengine mawazo. Lakini tatizo ni kwamba mawazo yako umeshindwa kuyatakasa. Unawaza vitu kinyume na neno la Mungu. Unawaza vitu negative kila wakati. Unawaza ugumu wa maisha, unawaza ugumu wa hiki, unawaza kodi, unawaza nini. Huwezi ukamsikia Mungu kama anasema kupitia mawazo, kwa sababu mawazo yako yatakuwa yamechanganywa na mawazo ya kimwili. Moja ya njia ambayo Mungu anasema ni mawazo, lakini ni ngumu sana kumsikia kupitia mawazo yako kama mawazo yako hayajatakasika. Na utajuaje mawazo yako hayajatakasika? Unawaza kinyume na neno la Mungu. Kwa mfano, mtu ambaye muda wote analalamika, mtu ambaye muda wote anaona kama Mungu amemwacha, anaona kama vile sasa anaelekea kufa, anaona kufa kufa, hauwezi ukamsikia Mungu kupitia mawazo, maana unawaza vitu kinyume na neno la Mungu. Biblia inasema sitakuacha wala sitakupungukia, lakini wewe kila mtu unalalamika Mungu amekuacha. Kwa maana hiyo Mungu hawezi kusaidia, hawezi kusema kupitia mawazo. Haleluya. Na nikawa nimewaambia kuna 3 levels of prophetic operation. Nikawaambia kwamba kuna tofauti ya kuwa na nabii, kuna tofauti ya kuwa na karama ya unabii, na kuna tofauti ya kuwa na roho wa unabii. Amen. Lazima ujue haya mambo kuyatofautisha, sababu usipojua utaanza kujiita nabii na sio nabii. Ukitabiri haina maana wewe ni nabii. Haleluya. Kutabiri haitafsiri kwamba wewe ni nabii. Unaweza ukatabiri kabisa, lakini hujazaliwa kama nabii. Huduma yako sio nabii. Kwa hiyo tulikuwa na levels tatu za eneo la unabii. Nikasema eneo la kwanza ni karama ya unabii. Haleluya. Karama ya unabii ni ile uwezo unaopewa kutamka maneno na yakatokea. Haleluya. Sema amina. Lakini nyingine ni roho wa unabii. Huyu anashuka kwa muda. Nikakuonyesha Sauli alishukiwa na roho wa unabii akaanza kutabiri. Amen. Kwa hiyo huyu roho wa unabii ndiye anayesaidia watu kutabiri. Sasa kuna yule ambaye roho wa unabii anakaa ndani yake kabisa. Amen. Lakini pia yeye ana huduma ya unabii. Amen. Huyu ndo anaitwa nabii. Kwa level ya kwanza ni karama ya unabii, level ya pili ni roho wa unabii, level ya tatu ni huduma ya kinabii au office of the prophet. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue haya maeneo yote matatu. Ambaye hapa ni nabii ni huyu ambaye ana huduma ya unabii. Hawa wawili, yule mwenye roho wa unabii na mwenye roho wa unabii na karama ya unabii, sio lazima wawe manabii. Amen. Na bahati nzuri ni kwamba, au mbaya, unaweza ukawa nabii na usiweze kutabiri.
Alafu ukakutana na mwalimu au aposto au mwinjilisti anatabiri. Haleluya. Kutabiri ni somo, unatakiwa ufundishwe. Hey. Sawa. So kuna watu mimi nafahamu kabisa wana hiyo wamepewa hichi kipawa cha kutabiri, lakini sasa kwa sababu hajakaa chini kuelekezwa, anaona vitu anataka kuvielewa. Haleluya. Mwisho wa siku anachanganyikiwa, akianza kukusimulia nikaona hiki nikaona, anaonaona lakini haelewi anachoona ni nini. Haleluya. Sasa hii video ya kwanza ile hakikisha nilishare kwenye group, hakikisha unafuatilia hilo eneo la kwanza ili uweze kuelewa. Amen. Nikawa nimekufundisha hivyo vitu, lakini mwishoni hapa tulikuja tukazungumzia kitu kinaitwa namna sasa ya kuactivate the prophetic. Tunaposema the prophetic tunaongelea hayo maeneo yote matatu. Amen. Karama, roho wa unabii na huduma ya unabii. Haleluya. Lazima ujue unaweza ukawa na prophetic gift, unaweza ukawa na zawadi ya kinabii. Amen. Unaweza ukawa na kitu cha kinabii lakini kisiweze kumanifest kwa sababu kimelala. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tulifundisha mwishoni kabisa ni activating the prophetic, namna ya kuamsha ile zawadi uliyopewa ya kinabii ndani yako. Amen. Na njia ya kwanza nikakwambia ni kupitia kitu kinaitwa prophetic activation. Ni mazoezi ambayo unafanya ili kuamsha ile karama, ile roho, ile huduma ambayo umepewa na Mungu. Unaweza ukawa ni nabii wala hujui ni nabii na hujawahi kuona hata maono. Haleluya. Sasa ili uweze kuanza kuona maono, uanze kumsikia Mungu kwa njia tofauti. Haleluya. Moja ya njia ya kwanza ni kupitia prophetic activation exercise, mazoezi ya kinabii. Haleluya. Sasa haya ukiyasikia unaweza ukaona tu kama mbona kama nayajua, lakini the problem ni kwamba hujawahi kuyafanya. Amen. Kwa kama hujawahi kuyafanya haiwezi akakusaidia. Unajua watu wengi wanajua vitu lakini hawajawahi kuvi-exercise, hawajawahi kuvifanyia kazi. Unafundishwa notes kila siku, umeandika daftari limeisha. Amen. Lakini hujawahi kurudia. Umepoteza muda tu kwa sababu hayawezi akakusaidia kama hujayaishi. Hayawezi yakakusaidia kama huja act upon. Hallelujah. You have to act upon. You have to act upon. Kama hujaishi, hujayafanyia mazoezi, hujayameditate, yanabaki kwenye ufahamu. Kwa hiyo utakuwa unajua vitu vingi lakini hauishi chochote. Sema amen. Ukiandika tu amina hapo unanibariki sana. Kama upo kwenye kelele, hiyo amina mimi naiona huku. Amen. Kwenye eneo la chat hapo. Sema so njia ya kwanza ya kuamsha karama ya unabii au roho wa unabii au huduma ya unabii, njia ya kwanza ni prophetic activation exercise, mazoezi ya kuamsha kipawa cha kinabii. Amen. Sasa mazoezi yapo mengi. Naanza na zoezi. Kumbuka eneo la kwanza ni mazoezi ya kinabii. Amen. Haya mazoezi ni yapi? Hapa tunaanza namba moja. Muuliza Mungu swali. Muulize Mungu nini swali? Ask God a question and listen. So njia ya kwanza ya haya mazoezi, zoezi la kwanza ni kwamba Mungu swali alafu unasikiliza. Naomba uandike haya kwa sababu tutafanya mazoezi hapa hapa. Amen. Hallelujah. Rabasikata. Naomba uwe makini sana. Watu wanafikiri kumsikia Mungu ni kazi ngumu. It is not difficult. Ukisha kuwa trained. Na inahitaji kuwa trained. Ndio maana nimekuambia kwenye Agano la Kale tunaona shule za manabii. Maana yake kumsikia Mungu unatakiwa ukae chini ufundishwe. Samueli alikaa chini. Amen. Njia ya kwanza ni kumuuliza Mungu na kukaa kusikiliza. Sasa hii unakaa kwenye ukimya. Haleluya. Unakaa kwenye ukimya. Unaweza ukamuuliza kwa mfano, ukamwambia tu, "E Bwana, e Bwana, niambie nipo kwenye majira gani wakati huu?" Au ukamuuliza tu, naomba unionyeshe udhaifu ambao unatamani ni ushinde, ambao unatamani nisiuishi, ambao unatamani nisiendelee nao. Amen. Muulize swali. Usianze kuuliza maswali ya vitu vitu yale.
Yale hayatakusaidia. Amen. Yale hayatakusaidia. Muulize vitu ambavyo yani, because kuna kitu Mungu anataka ufanye, achana na unavyotaka yeye afanye. Kuna kitu kwenye maisha yako Mungu anataka ufanye. The problem ni kwamba unataka afanye wakati vya kwake hautaki kufanya. Hiyo iandike, itakujaga kukusaidia. Ukitaka hapa kwenye hii zoezi la kwanza, usimuulize, usitake Mungu afanye bila kujua yeye anataka wewe ufanye nini. Amen. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna standard ukifika, kuna alignment tu na Mungu ukifika, maombi yako hayawezi yakawa maombi tena. Lakini shida huja align na yeye kwenye hicho kiwango, ndio maana upokee hivyo vitu. Kwa hiyo hakikisha hapo unamuuliza Mungu maswali ya udhaifu wako. Haleluya, kwamba naomba unisaidie, labda ni tabia ipi unatamani niiache? Udhaifu upi ambao umesema na mimi mara nyingi na sijatii? Ndio utasikia, afu nakaa kwenye ukimya. Remember, muda huo wote upo kimya, umuulizi kwa kuongea, unakaa kwenye ukimya. Haleluya. Hapo lazima uwe na daftari na kalamu. You know why? Daftari na kalamu litakusaidia kwa sababu tayari ni expectation. It defines your expectations. Ukichukua daftari na kalamu na yake una tayari kumbe una imani ya kwamba atasema ili uandike. Kama una daftari na kalamu maana yake ni nini? Ni kama una beti, sijui kama atasema. Huwa sina uhakika kama huwa anasema, lakini naamini atasema. Sema amen. Sasa uache kubeti. Kwa hiyo hakikisha una daftari na kalamu unapoanza hili zoezi la kwanza. Nimesema unamuuliza Mungu swali na unasikiliza. Ask God a question and listen. Ask God a question and listen. Sit quietly and listen. Hallelujah. Unaweza ukamuuliza Mungu, what are you doing in my life right now? Hallelujah. Then unakaa kwenye ukimya unasikiliza. Lazima ufanye sasa hapo, lazima uwe na kalamu na daftari. Hicho kitu kinaitwa prophetic journaling. Prophetic journaling. Prophetic journaling ni nini? Ni pale unakuwa na daftari lako maalum kwa ajili ya ndoto, kwa ajili ya maono, kwa ajili ya kila kitu. Kama uandikagi ndoto zako ni kazi kidogo. Amen. Nataka nikuhakikishie kuna ndoto utaota utasahau kabisa, utakuja kuikumbuka kama hujaiandika. Sasa mimi wanaandika, sometimes unarudi kwenye daftari unakuta kuna ndoto uliandika ambayo wala huikumbuki. Na ile ndoto ukiangalia inakuja inakupa kama inarahisisha ndoto fulani ambayo umekuja kuota, au ukiunganisha, kwa sababu Mungu haongeagi tu eti mara moja. Anaweza kuongea leo akasema mwezi ujao, ukaunganisha na mwaka kesho ndio ukapata maana. Hata watu hawajui hicho, kwa hiyo haandiki. Hakikisha una kitu unafanya, una daftari inaitwa prophetic journal, au fanya kitu kinaitwa prophetic journaling, kuandika vitu unasikia kutoka kwa Mungu. Sema amen. Amen. Lengo la kufanya hii prophetic journaling ni unajua kwa mfano sometime kuna mawazo yatakuja, utatakiwa uandike. Amen, kwamba hili wazo limetoka kwa Bwana au kwangu. Ukiwa una tabia ya kuandika, baadaye utakuja usense ujue, Mungu akisemaga kupitia mawazo huwa iko hivi. Sawa eh? Ili nijue haya mawazo sio ya kwangu, kuna mazingira huwa yapo ambayo yananisaidia mimi kujua hicho. Kama hauandiki ni ngumu sana kujua. Na kama ni ndoto unaandika pale ni ndoto, kama ni maono unaandika, kama ni sauti unasema. Amen. Sasa ngoja nikwambie tu kweli, Mungu hawezi akasema na yeye kwa sauti au kwa kama rafiki. Kama unadharau ndoto, unadharau mawazo anayosema kupitia mawazo, hawezi. Na ili ajue uko serious, utaanza kuwa unaandika. Nataka Mungu awe aongee kwako very serious, lazima uwe serious na eneo hili la prophetic journal, kuandika kile Mungu anasema, iwe ndoto, maono, sauti, kwa njia yoyote. Sema amina kama unanielewa. Hii nini tena? Amen. Naomba uache, wewe unaichezea chezea, naomba uache. Sema amina. Anachezea simu yake huko. Mara share screen. Stop it.
Kwa hiyo kwenye hayo nilikwambia activating the prophetic, na nikakwambia sehemu ya kwanza ni kutumia mazoezi ya kinabii, na zoezi la kwanza nikasema ni kumuuliza Mungu swali na kusikiliza. Tunaenda sasa zoezi la pili, sawa eh? Inaitwa prophecy for the picture au picture prophecy, sawa eh? Hapa unakaa unakuwa na picha, unaiangalia ile picha, sawa eh? Alafu kiangalia ile picha unauliza, Yesu au Bwana wangu unasema nini kupitia picha hii? Haleluya. Unasema nini kupitia picha hii? Nimekwambia kwenye prophetic kila kitu kina maana. Kila kitu kina maana. Nguo uliyovaa ina maana, viatu ulivyovaa ina maana, vidole vyako vitano vina maana, nywele zako kuwa fupi au ndefu au kunyoa kipara kina maana. Anything you do ina maana prophetic. Kwa hii sehemu ya pili ni nini? Ni picture prophecy. Unachukua picha yoyote. Amen. Alafu unauliza sasa, Bwana, kupitia picha hii una ujumbe gani unaosema? Wewe uliza tu hivyo kwamba Bwana unasema nini kupitia picha hii? Mungu anaweza kusema kupitia punda, anaweza kusema kupitia mchanga, anaweza kupitia mlango, kupitia kofia uliyovaa, rangi ya kalamu uliyovaa. Haleluya. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen. Kwa hiyo hapa ndipo tunachukua picha alafu unamuuliza Bwana, kupitia picha hii unasema nini? Najua hivi vitu unaweza ukaviona vya kawaida, lakini Mungu akusaidie usichukulie kawaida. Inaitwa picture prophecy. Sawa eh? You look a random picture alafu unamuuliza Mungu, what are you saying through this image? Amen. Alafu hakikisha unaandika, kaa kwenye ukimya, sikiliza. Unaweza ukaona maono, unaweza ukasikia sauti, inaweza likaja wazo, inaweza ikaja hisia kwenye mwili wako. Amen. Kwa mfano kuna picha utachukua, mfano kuna picha naweza nikakutumia ya mtu, nikakwambia tu hii picha ukiangalia huyu mtu ana tatizo gani?
Amina.
Anaweza akawa na uvimbe labda, au ana maumivu ya kichwa, au kafungwa miguu. Amen. Unachukua ile picha unaangalia, mnanisikiliza?
Amina.
Look at it bila kuchezesha macho. Alafu kisha ichukua, unaweza ukaiangalia alafu kama umeichukua kwenye ndani ya kwenye macho yako ya rohoni. Amen. Yaani ukafumba macho lakini bado unaiona. Amen. Alafu kifumba macho unaiona, then unauliza, unaanza kuuliza, Lord, huyu mtu ana tatizo gani ambalo unataka umsaidie?
Na baba.
Alafu Yesu sasa, inategemea na moyo wako. Kama una umbea umbea unaweza utaonyeshwa. Maana kuna watu hicho ndo kizuizi chao kikubwa. Bwana akikuonyesha vitu ushapeleka mtaa wa pili. Amen. Kwa hiyo anaacha kukuonyesha. Unaonyesha, unaenda kusimulia. Unajua nilimuona huyu mtu anafanya hiki na hiki. Hujawahi kumuombea. Wewe kazi yako ni kureveal vitu vya Mungu bila msaada wowote. Hiyo ni tabia ambayo imefanya Mungu asiseme na watu. Umbea. Haleluya. So huyo mtu ukiangalia, unaweza we mwenyewe wakati unaangalia ile picha ukasikia kichwa chako kinauma. Hiyo ina tafsiri yule mtu anaumwa kichwa. Unaweza wakati unaangalia ukaona picha inapita haraka ya uvimbe shwa. Amen. Au unaweza ukawa unaangalia ile picha ukaona watu wamekaa kikao. Yake nini? Roho ya maneno. Unaweza ukawa unaangalia ile picha ukashangaa mguu wako ni kama umefungwa kamba, maana yake huyu amefungwa na wachawi kamba. Haleluya. Unaweza ukawa unaangalia ukasikia moyo wako umeuma, maana yake huyu mtu ana uchungu. Haleluya. Sema amen. Kwa maana kuna wakati tutakwambia njoo na picha. Tunapokuambia njoo na picha, usifikiri tumekwambia tuje na picha ili tuione. No, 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 no. Ile picha inaweza kunipa taarifa mimi. Haleluya. Amen. Sema amina. Hiyo ni namba 2. Namba 3 inaitwa name prophecy. Na wachawi na waganga wanatumia hizi njia ninazokuonyesha sasa hivi. Shida tu sisi huku tu kama tumefumbwa macho, lakini wewe hutafumbwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni watoka ya kwanza ile ilikuwa unauliza tu swali, sawa? Alafu ya pili unatumia picha. Ya tatu unatumia jina, inaitwa name prophecy. Kumbuka ya pili inaitwa picture. Unatumia picha kupata Mungu anasema nini ile picha. Namba 3 name prophecy.
Hapa ndipo tunakwambia tutumie jina la huyo ndugu yako. Haleluya. Hatukwambii tutumie jina la ndugu yako ili tulijue. No, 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 no. Kupitia jina hilo mimi naweza kupata details za huyo mtu. Haleluya. Kumbuka jina ni kitu cha kiroho. Unachukua jina la rafiki au mtu yoyote. Sasa njia rahisi ni kwamba unaliandika kwenye karatasi alafu unaliangalia, kwa sababu ni rahisi sana ukiona, alafu unalichukua to your mind, you take it to your mind, unaliweka kwenye ufahamu wako, alafu ile jina inaitwa Getruda, labda Getruda Joseph, oh, unaliandika alafu unachukua to the eyes of your mind, kwenye macho ya ufahamu wako, you take it into your eyes of your mind. Ukichukua hivyo, maanake linabaki kwenye mind yako, unafumba macho, alafu unaanza kuuliza sasa kile ambacho unataka kujua kuhusu huyo mtu. Lazima ujue kwamba anayekufunulia ni Mungu. Kama lengo lako la kujua ile taarifa ni mbaya, usitegemee kuona hiyo taarifa. Maana kuna mtu anawaza sasa nitakuwa nachukua jina la mume wangu ili nijue kachepuka na nani leo. Una huo moyo wa kuvumilia hayo au ndo ndoa itavunjika? Kama itavunjika, Mungu hawezi kukuonyesha. Kama utaleta vurugu, Mungu hawezi. Maandiko lazima ujue, he reveals to redeem. Anafunua vitu ili kuleta ukombozi, sio kuleta vurugu. Kwa hiyo kuna vitu hutaonyeshwa kwa sababu ukiviona utaleta vurugu. Hapo ndo yataanza manunguniko. Mume wangu, kumbe kuna watu huwezi kuonyeshwa kuhusu mtumishi fulani kwa sababu ukishaona hapo tu tayari, baada ya kumuombea ndio utaanza kutangaza. Haleluya. Kwa hiyo utaona madhaifu yake. Baba, naomba unionyeshe kama ni mtumishi wa kweli au sio wa kweli. Kimya. Kwa sababu watu ukionyeshwa ni wa kweli, kuna dimension ukionyeshwa utasema hii mizimu. Yaani amekaa na Mungu kabisa, amekumbatiwa na Mungu kabisa. Hamna, huyu ni yeye. Ni mizimu ya kwao. Atakuwa wa uongo huyu. Why? Mungu anafunua vitu kwa watu ili uwe msaada, sio ulete magomvi. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hilo jina, kwa kuliangalia unaweza ukapata details, okay? Unakaa kwenye ukimya. Sasa ukishakaa kwenye ukimya, lile jina likiwa to your mind, likiwa ndani ya ufahamu wako, ni kama unaliona lakini umefumba macho. Na mtu ananielewa naposema unaliona lakini umefumba macho? Si nikawa naenda mwenyewe.
Amen.
Mbona wengine kwenye hayo mambo mpo vizuri tu. Umepita zako kwenye duka fulani, umeona simu fulani ipo kwenye kichwa chako muda wote inazunguka zunguka, kama ulivyoiona Mlimani City. Amen. Ipo vile vile, ndio hicho cha kufanya. Umemwona ndugu mmoja huko barabarani, ulivyomuona tu hiyo picha haitoki kichwani. Ehe, ndio hicho sasa. Sasa badala ya kutumia kwenye hivyo vitu vya ajabu, unatumia huku kwenye, kumbuka haya mazoezi yanakufundisha wewe, yanasharpen uwezo wako wa kumsikia Mungu. Ukiendelea kufanya hivyo, inafika muda uhitaji, kwa sababu ukianza mwanzoni utachukua picha hiyo utaiangalia muda mrefu na huoni chochote. Utachukua hilo jina utaangalia kwa muda mrefu na huoni chochote. Baada ya muda utaanza kuona. Baada ya muda hautachukua muda mrefu, kimwangalia tu mtu unaona. Haleluya. You start it by exercising. The more una exercise, the more inakuwa rahisi. Ukidharau hizi exercise utakaa muda mrefu. Utakuwa unasema natamani, natamani. Wengine wanafanyagaje? Ndio hivi wanafanya. Na mtu anaelewa. Haya, namba 4, object prophecy. Object prophecy. Unachukua kitu, kalamu, daftari, simu au kitu chochote. Alafu namuuliza Roho Mtakatifu, unasema nini kupitia hiki? Namba 4 hiyo, object prophecy. Okay? Unaweza ukachukua hata jiwe, unaweza ukachukua chochote kile. Alafu kamuuliza Bwana unasema nini? Kwa sababu nimekwambia chochote unachokiona kinazungumza, kina maana. Hakuna kitu kisichokuwa na maana. You just have to have that mind. Unatakiwa uwe kwenye hicho kiwango cha ufahamu kwamba chochote unachokiona kwenye mazingira yako kinasema jambo. Amen. That is kwa maana prophet yoyote, if you have a prophetic gift lazima ujue. Hata mtu akikosea kuongea akasema nakutania, hajakosea. Ukiona mtu ana utani utani fulani na wewe kila siku, it is not a joke. Hey, hey, ina maana yake. Mara imetokea mmegombana, kiukweli nilikuwa tu nimepitiwa. No, ina maana yake hiyo.
Hajakosea bahati mbaya. Amen. Ina maana hata unapokosea pia ni maana fulani. Sema haleluya. So this is object prophecy. Unachukua kitu unakiangalia. Namba 5, scripture activation. Sawa. Sasa hii scripture activation hii sasa unafungua uwezo wa kumsikia Mungu kupitia maandiko. Inaitwa scripture activation. Hapa unasoma passage fupi. Kwa mfano unaweza ukasoma labda Luka 15 kwa habari ya mwana mpotevu. Ukasoma, sawa eh? Alafu kisha soma lile andiko, unamuuliza Roho Mtakatifu, ili andiko lina maana gani kwangu? Au hii passage fupi ina maana gani kwangu? Kwako wewe, sio ina maana gani kwa wengine, kwako. Watu wengi hawaelewi Biblia kwa sababu wanasoma kwa ajili ya kufundisha. Wanasoma kwa ajili ya kwenda kubishana na wengine. Wanasoma kwa ajili ya watu wengine. Lakini unaposoma hapa sasa, hakikisha ile scripture activation, you lead it, alafu namuuliza Roho Mtakatifu kwenye ukimya, hii ina maana gani kwangu? Nataka nikwambie hivi, andiko hilo hilo moja linaweza likawa na maana A kwa mtu huyu, ikawa na maana nyingine kwa mtu mwingine. Unaona, kuna siku nikawaambiaje watumishi, mtumishi yoyote wa Mungu ambaye unakutana naye, hakikisha unamuuliza Roho Mtakatifu, huyu kwangu ni kama nani? Ni kweli mtumishi kwa kila mtu, lakini kwangu ni nani? Haleluya. Na ukifunuliwa tii hicho kitu. Kuna watu wanaonyeshwa maono, mtumishi wa Mungu amekaa na Yesu mahali sehemu moja, amefanya hiki, anaonyeshwa amekaa labda. Sometimes unaona kabisa anapiga stori na Mungu hivi. Kakaa Yesu mbele na yeye yuko, ni kama wanaongea. Alafu unashangaa siku moja unakuja na wewe sijui umepitiwa na nini. Anakwambia fanya hiki kitu, unaacha kumtii. Unaona Mungu anamtumia kwenye maono, kwenye ndoto, alafu anakwambia fanya hiki kitu, unamdharau. Hiyo ni tafsiri ya kumdharau Mungu mwenyewe. Ni hatari. Haleluya. Hiyo ni hatari. Yaani hiyo nakuombea Mungu usikutane nayo. Mungu akisha kufunulia mtumishi, ishi kama ambavyo Mungu amemfunua kwako. Na umheshimu hata kama wengine wanamdharau, wewe mheshimu kwenye kiwango chako. Ukiwa mtu wa namna hiyo, huyo mtumishi atatumika kwako. Yaani Mungu atakuwa anajifunua kupitia huyo. Hutakuwa mtu wa matatizo. Atakutetea kwenye ndoto, hata life Mungu atamsemesha, mwanangu hana hela, kampe hela ya chai leo. Lakini kama hujafika hiyo dimension, utaendelea kumsubiri Mungu ashuke, na anashuka kupitia watu. Sema amina. Mtu ambaye amefika kiwango akamuelewa mtumishi wa Mungu kwamba ni mtu fulani kwake, sawa eh? Hawezi akateseka kwenye hii dunia. Impossible. Hata kama ni mgonjwa uhitaji kuombewa, atatamka kitu tu. That is the another level ya unyenyekevu. Lakini wengi wa Tanzania hicho kitu ni kigumu. Hicho kitu ni kigumu. Haleluya. Sema amina. Naomba waandike hapo chini ulichoelewa ni nini kwa dakika hizi tatu. Okay. Ngoja tuachane na kuandika. Naomba ufanye zoezi moja. Chukua kitu chochote ambacho kipo hapo. Okay. Achana nayo, tuanze na zoezi la kwanza. Kaa kwenye ukimya afu mwambie Mungu, muulize Mungu, udhaifu wangu ni nini? Udhaifu wangu ni nini ambao natamani ni ushinde? Just ask God kwenye ukimya, afu kaa kwenye ukimya kwa dakika 5. Kwanza cha kwanza amini Mungu anasema, alafu utamsikia. Naomba ufanye hilo zoezi. Barikiwa sana katika jina la Yesu.
Amen. Wale ambao ume Thank you Jesus. Arabashandelebosikate. Naamini mmefanya hilo zoezi. Kula bokoria musikateli. Mashila mona haskatelia. In Jesus name. Okay, wale ambao wamesikia naweza ukatupa ushuhuda hapa. Dakika 5 zimeisha. Unaweza ukaandika hapa kwenye message hapa. Thank you Jesus. Amen. Kwa hiyo tumekuwa na hizo activation, hizo mazoezi. Zoezi la kwanza nikasema ni la kukaa kwenye ukimya, kumuuliza Mungu swali, unakaa kumsikia. Ndicho hicho ambacho umetoka kufanya. Namba 2 ni kwa kutumia picha, picha prophecy. Namba 3 jina la mtu, name prophecy. Namba 4 object prophecy. Namba 5 unatumia andiko na tunaelekea na sita. Kama una swali pia uliza. Huyu hapa kaambiwa hana userious. You are not serious kwa kweli. Tunakujua. Wala hajakosea. Sema amina. Una usiri. Aha. Mshukuru Mungu. Yaani kama mpaka akakwambia ukipewa udhaifu wako Mungu sana. Usiri ndo nini? Una siri. Okay. You see? You see, mwingine ataona neno nini? Unaweza ukasikia sauti, unaweza ukaona neno kupuuza, unaweza ukaona neno utani, unaweza ukaona unserious. Mwingine anasema mimi nimeona kupuuza. Mwingine huyo anasema sina mwendelezo wa maombi. Sasa hao wangetuambia vizuri, walisikia, waliona, hii itasaidia watu. Kwa sababu hii somo ni practical. Naomba nyinyi ambao mnatoa haya majibu labda msaidie. Mfano huyu dada unaona kwenye ukimya akawa anasikia uchungu kifuani. Amen. Maana yake Mungu amesema kupitia nini? Feelings. Maana yake udhaifu wako ni nini? Hasira. Sawa eh? Sasa usiandike vitu vyako wewe. Nimesema umsikilize Roho Mtakatifu. Watu nimewaambia wamsikilize Roho Mtakatifu, usiandike vya kwako. Mungu anasema nini? Udhaifu wako ni nini? Mungu anasema nini? Kwa sababu unaweza kuwa ni udhaifu wewe uonage hata kama ni udhaifu. Amina. Naomba washa mic mmoja aseme umemsikiaje Mungu? Umeona, umesikia? Huyu dada, huyu Veronica ndo kaweka wazi hapa. Kasikia nini yeye kwenye ukimya? Uchungu. Mungu anaweza kusema kupitia hisia. Amen. Hisia. Unamuuliza Mungu tatizo ni nini? Ghafla unaona uchungu kwenye kifua chako. Maana yake ni nini? Unatakiwa kushinda uchungu na hasira. Haleluya. Maana yake huo ndio njia ya adui kukuzuia pia. Nasikiliza. Washa mic tu mtumishi. Naomba tufanye haraka. Kuna vitu vingi sana vya kusoma na hili somo sasa halitaishaga. Nataka nifundishe mpaka nilimalize.
Shalom.
Shalom.
Mimi nasema tu tuwahi tunyamaze kwanza, yaani the moment ni practice, yaani nasikia tu Roho Mungu ananikumbusha sina usiri, na ni kitu ambacho nimetoka kukifanya few minutes, yaani few hours ago, kwa sababu kwanza kabisa ilianza na ndoto Ile ndoto nilivyoota, yaani kama nimekamata nyoka. Nyoka sasa, kuna mamangu alikuwa mbele na ndugu yangu, dada yangu mmoja. Akaniambia mfiche huyo nyoka, mfiche kwenye mfuko. Yaani sasa nimemshika hivi kabisa, yaani nimemshika mdomo. Akaniambia mfiche huyo nyoka kwenye mfuko, mfiche. Na usiku huo huo kabla sijaita hiyo ndoto, mamangu alisafiri, kwa alikuwa ameenda sehemu akawa anaumwa sana. To make the story short, ni yaani from nilipokuwa namuuliza Roho Mtakatifu, maana hiyo ndoto ilikuwa inanisumbua na nikapata ufumbuzi tu kwamba kuna jambo nimelifahamu, lakini natakiwa niweke sirini, yaani nisili expose. Sasa leo tu pia nataka kuongea na ndugu yangu mmoja, nimemwambia kama kila kitu na moyo ukaniuma kweli. Ndio yaani ilikuwa hiyo muda akafanya hivyo kama saa 9 leo hivi saa 9 nilikuwa naongea na ndugu yangu nikamwambia almost mambo yote nayofanya sasa hivi yote namwambia, kwa moyo ukaniuma sana, yaani ukaniuma yaani kama
Ukiona hivyo Roho wa Mungu anakuambia why umefanya hivi? That is the meaning. Ukimwambia mtu kitu moyo ukakuuma, maana umeongea kitu ambacho kupaswa kuongea.
Ndio hapo hivyo nimesema fundisho tatu na unaona bado naandika sina usiri, yaani ile kitendo cha kutunza kile Mungu anachonipa, kile Mungu anachotaka kunifanyia mbeleni, sijamudu kunyamaza, yaani sina kunyamaza.
Bwana akupe neema ya kuwa msiri. Amen.
Amen.
Aha, sasa ukiambiwa fanyia kazi. Amina.
Amen.
Aha, mwingine. Mwingine. Mwingine tu, labda nani huyu Luiza. Watu wanaogopa kuongea. Unaogopa kuongea?
Hapana.
Aha.
Shalom.
Shalom.
Mimi hapa nilivyouliza nikamwambia Mungu nionyeshe mapungufu yangu. Nikasisitiza tena kama Roho Mtakatifu haukuwahi kuniacha. Naomba niambie mapungufu yangu. Nikawa nimefumba macho hivi nakaa nasikiliza. Nikaona kabisa naona kupuuza. Yaani naona kuna kitu kinaniambia kupuuza, kupuuza. Nikasema ndio hichi hichi ambacho ndio nimeambiwa tayari.
Haya, ukifanyie kazi sasa. Amina.
Amina.
Yaani ukizingatia, unajua Roho Mtakatifu akikwambia kitu ukakifanya na ukashinda, kuna hatua kubwa sana unapiga ambayo wewe huijui sasa hivi. Amen. Yaani kuna matatizo mengi hapo mengi kwenye maisha yako ni kwa sababu ya hicho kitu kinaitwa kupuuza hicho. Ukikisota au matatizo na menyewe unaona yameisha.
Yaani kuna ile hali ambayo nataka kusali najiambia nitasali saa 1. Unaamka unaenda kufagia afu nitasema narudi ndani kwenda kusali tena. Yaani unasali muda ambao yaani unapuuza ule muda kusali sasa hivi unaingia unaenda kusali tena baadaye.
Hapo nakuwa umepishana na kitu pia. Maana Mungu anaga tabia ya kuwasubiria subiria watu. Sawa.
Amina.
Mungu akusaidie katika jina. Ukiona hivyo pia hakikisheni mnaenda kwenye toba, sawa? Mungu anaweka ukiri, kwa sababu kama unavyokiri hivyo maana yake uende mbele za Mungu mwambie ni kweli, lakini siwezi mimi kujisaidia mwenyewe, naomba unisaidie.
Amina.
Amen. Mwingine? Kuna wengine mmewasha tu maiki mkaondoka. Nitakuita jina. Wengine hawajui hata kilichokuwa kinaendelea. Bwana atusaidie. Nitaita jina sasa. Kama huyu Joseph Kevin huyu. Huyu wala hayupo. Kama upo sema amina. Mwingine? Wengine mnaongea mic mmezima, naomba muwashe mic. Ehe. Nani Baraka?
Ndio.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Nashukuru Pastor kwa baba kwa nafasi.
Ndio.
Muda ambao umesema tufunike macho tumuulize Roho Mtakatifu ni nini ambacho inabidi tufanye.
Ndio.
Tuambie labda madhaifu yetu. Nafikiri mimi nimefumba macho mpaka nilipokuja kufumbua hivi, yaani nimehisi mwili wangu wote unatetemeka, so nimehisi na nguvu ya ajabu imenivaa, yaani mpaka muda nashika simu sasa ndo nahisi kama mwili sasa ndo unakaa sawa, lakini nilikuwa nahisi nguvu mpaka mwili wote unatetemeka. Yaani nimekaa kwenye kiti lakini nasikia mwili wote unatikisika, mwili mzima mpaka na miguu. Hiyo kitu nimeisikia sasa, nimekaa muda mpaka muda mrefu sasa hivi ndo naanza nasikia mwili kama
Sasa unaona hiki kitu ngoja sasa niwaelekeze pia. Sometimes kwa mfano kwenye ukimya, hata mimi inanitokeaga. Ukikaa tu kwenye ukimya sometimes sijauliza swali lolote, nimeamua tu kukaa kwenye ukimya afu nikakaa tu kwenye ukimya afu nikawaza tu labda moyoni mwangu, Yesu naomba uniguse, afu nikakaa kwenye ukimya. Au nikauliza swali sometime, naweza nikashangaa tu mwili mzima kuna nguvu inashuka hadi huko. Sasa hiyo nguvu huwa ina maana. Unajua nguvu ni lugha kwenye ulimwengu wa roho. Power is the language. Kwa mfano hata mimi naweza nikawa naombea watu afu ghafla kuna nguvu nikasikia imekuja. Ile nguvu huwa ikija ina tafsiri kitu fulani. Kwa hiyo sometimes lazima uwe very very sharp, udiscern. Hii nguvu sasa hii ninaisikia sasa hivi ni kwa ajili ya nini? Inaweza ikawa ni kwa ajili ya kumfungua mtu ambaye hajabeba labda watoto kwa muda mrefu. Inaweza ikawa imekuja kwa ajili labda ya uvimbe. Inaweza ikawa imekuja kwa ajili ya impartation ya mtu mwingine. Hata sasa hivi napoongea nasikia nguvu. Unajua faida ya nguvu, nguvu ukiizungumzia unaisikia. Yaani sawa na umzungumzia Yesu hapo usisikie chochote. Ndio watu mimi wanashangaa sana. Huwezi kumuongelea mfano Roho Mtakatifu alafu usisikie chochote. Ukiona hivyo maana yake mtafute Mungu. Amen.
Amen.
Alichosikia hiki pastor ni kwamba lazima ukae tena chini umuulize maana yake ni nini, lakini tayari kuna kitu umepokea. Amen.
Amen.
Kuna kitu umepokea. You have to know that. Lakini moja ya siku na ambayo naisikia sasa hivi Roho Mtakatifu ananiambia ile nguvu uliyopewa lazima uitunze. Ile nguvu uliyopewa lazima ufanyeje? Uitunze. Unaitunza kwa kulipa gharama, my friend. Power haina excuse. Hey. Power ni gharama. Amen.
Amen.
Sababu unakuwa nayo ndani, lakini lazima uitunze na uzidi kuiongeza. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hiyo, lakini kaa chini muulize pia kwamba maana yake ni nini. Amen.
Amen. Amen.
Kama sio nguvu za kichawi, lakini mtumishi. Usije kufikiri wachawi tayari wametembelea. Amen.
Amina. Amen.
Mwingine huyu. Alafu wewe uliandika Ruru, ushabadilishwa jina bado mpaka leo unaliandika hivi. Bwana akurehemu. Naona umelipenda. Mwingine. Mwingine jamani. Unasema tuendelee na somo, tuendelee na somo. Sasa tukiendelea na hakuna kitu unaona mtumishi, tunapoteza muda. Mwingine. Pepedia sikata lepera ando sia pala kuskedia. Unaweza kuwa uliona ndio na una wasiwasi. Naomba tu useme, mimi nitakusaidia. Kama kweli uliona au kuona. Yaani niliona kama kitu kilipita haraka shwa. Sijui nimeona au sijaona. Hata wa hivyo naomba nikusikilize. Au lilikuja wazo, hilo wazo kama alihusiana. Mfano unataka kujua wazo ni la wazo fulani la Mungu, ni kwamba hicho kitu huwazi alafu kinakuja. Haleluya. Watumishi naona mmechoka. Namba 6. Tunaendelea na mazoezi yetu namba 6. Tutaandaa siku moja tuje tufanye haya mazoezi. Hata wewe ambaye hujaona kitu, nataka nikwambie ni muda mfupi, sawa eh? Nikaa kwa muda mrefu utaanza kuona. Usije ukafikiri mimi sasa mimi, usijitoe ukajiweka kwenye kikundi chako. Namba 6 kinaitwa prophetic declarations. Ni nini kwa Kiswahili? Kudeclare ni kama kukiri.
Ni kukiri kinabii. Yaani hapa ndo tunakaa kwenye ukimya hapo namuuliza Roho Mtakatifu, nipe neno lolote la kinabii. Unajua badala ya kwenda kwa nabii unaweza ukatumia hii code, hii exercise ya prophetic declaration. Unakaa chini unamwambia Bwana, naomba unipe neno lolote la kinabii. Badala ya kwenda kwa nabii. Unajua wengine bwana, hata ukienda kwa nabii, ukienda kwa mtumishi akwambie kitu, lazima hicho kitu ulishawahi kusikia. Kama unaenda kwa nabii ndio unasikia mara ya kwanza, wewe una matatizo. Utajuaje kama ni Mungu kasema sasa? Hakuna kitu Mungu ataongea kwa mtu mwingine kama hajasema na wewe. Hakipo. Na huyo mtu akiongea na Mungu hajasema na hicho kitu hakipo. The problem wewe mwenyewe msikilizaji Mungu. Hili somo ndo linakusaidia kupambanua. Kwa mfano, unaweza ukaja kwa mtumishi mfano kwangu nikakwambia Roho Mtakatifu ananiambia hiki. Lakini nilipokuambia hicho kitu ukashi. By the way, hujawahi kumsikia Mungu lakini ukaangalia maisha yako ukagundua ni kweli ndo ninachokipitia. Hiyo ndo sauti ya Mungu. Wewe ulishindaga kuijua tu kwamba ni Mungu alikuwa anakuambia. Amen. Mwingine utakuta uliota ndoto lakini hukuelewa. Ni lazima unapoenda kwa mtumishi wa Mungu anakupa unabii, akisha kwambia lazima tu kuna namna ukumbuke labda ndoto au kuna tukio lilitokea au nini ambayo ndo inatafsiri kumbe Mungu alisema na wewe lakini hukuelewa. Kwa hiyo tunapoenda kwa mtumishi wa Mungu ili kupewa unabii, hatuendi kutafuta unabii bali tunaenda kuconfirm unabii. Andika hiyo, tunapoenda kwa mtumishi wa Mungu hatuendi kutafuta unabii, tunaenda kuconfirm unabii. Mtu mmoja aseme amina. Priska yuko wapi?
Amen.
Umeanza kusinzia au na meditate? Tumeelewana hapa eh? So kuna mtu anakaa kwenye kimu anamwambia Roho Mtakatifu nipe neno la kinabii. Give me a prophetic word. Amen. Kwa siku ya leo au kwa mazingira anayoishi, kwa hali hii ninayoipitia, nipe neno la kinabii. Ndio utasikia, unasikia sauti nakwambia usikate tamaa. Unasikia sauti nakwambia usiogope. Au unashangaa maneno yamepita, usiogope. Mimi naona sana kuliko hata kusikia. Amen. Na wewe nakwambia hata Mungu akisema eti ili usikie, usifikiri kila mtu anasema eti kwa masikio ya nje. Yaani unaweza ukasikia sauti ya Mungu kabisa na usiisikie nje, isiwe audible. Ukaisikia ndani mwako. Yaani ukasikia imeongea lakini haijatoka nje. Mara nyingi ukisikia inaongea nje kabisa, mara nyingi ni malaika. Ila Mungu akisema anasema ndani. Kuna watu hawajawahi wao wanasubiria wamsikie Mungu kwa sababu wanasikilizia kwenye masikio ya nje huko. Kwa hiyo hawajawahi kumsikia. Anasema ndani. Sema anasema ndani, ndani, ndani. Unaisikia sauti ndani. Hujaona picha lakini you are sure. Eleberekete. Shalina Margasco Pelida Parando Siateli. Thank you Jesus. In the mighty name of Jesus. Sema amina. Namba 7, color activation. Color activation. Kuna mtu ananisikia?
Nakusikia.
Amen. Color activation. Sasa nataka nikwambie Mungu anaweza kusema kupitia rangi. Wangapi wamewahi kukaa hivi kwenye ukimya alafu akaona rangi? Yaani rangi tu ikapita rangi. Sema amina.
Amina.
Hata kila rangi ina maana yake. Nitakuja nikufundishe huko mbele kila rangi, nitakutajia rangi as much as possible. Kila rangi ina maana yake. Nakumbuka kuna siku tulikuwa fellowship na watumishi fulani huko sehemu fulani, mkoa fulani huko. Tumeomba, tumeomba, tumemaliza, kulikuwa na janga limetokea. Tukamaliza kuomba, sasa tukawa na muda wa ukimya. Lazima kanisa liwe na huo muda wa ukimya. Kama mnaombaga tu hamna muda wa ukimya, na muda Mungu atakuwa anasikitika. Kwa hiyo tumekaa kwenye ukimya. Hiyo ni zamani, mimi sijui hata rangi ni nini. Ghafla pa ikaja rangi. Sasa ilikuja rangi kwa sababu mimi nilikuwa bado changa sana. Ile rangi na uhakika nimeiona, lakini sijui maana yake ni nini. Nikakaa tu kimya. Kwa ile wanasema yeyote ambaye amesikia Mungu anasema naye kuhusu hili jambo linaloendelea, tumetoka kuomba rehema, tumeomba nini? Kuna mama sa mzoefu mmoja akasimama akasema ni Roho wa Mungu amenionyesha rangi fulani, akasema na maana yake. Umeona eh?
Amen.
Na mimi ndo nikaconfirm nikasema okay, kumbe hii rangi ina maana fulani. Haleluya.
Amen.
So nikaanza kufanya utafiti kujua kila rangi na maana gani. So kuna kitu kinaitwa color activation namba 7. Hapa unachagua rangi yoyote, sio lazima uione, unaweza tu kaipicture wewe kwenye mind, kwenye ufahamu, kwenye kichwa chako. Amen. Unachagua rangi au unatafuta kitu chenye rangi moja. Amen. Au unaingia Google unaandika blue, au vile blue unaiangalia afu unaichukua inakaa kwenye ufahamu wako. Haleluya. Alafu unamuuliza Roho Mtakatifu, hii ina maana gani kwenye maisha yangu sasa hivi? Maana rangi hiyo hiyo inaweza kuwa na maana nyingine kwa watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo ukimuuliza sasa hivi unaweza ukasikia sauti, ukaona picha, likaja wazo, ukaja hisia. Amen. Sema haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kwa mfano kuna rangi zingine kama green inamaanisha uponyaji au matumaini, blue inamaanisha revelation, ufunuo, na rangi zingine tutasoma hapo mbele. Haleluya. Najua watu wanataka hizo rangi. Tutasoma mbele. Endelea kuwa unasikiliza. Hii ni sehemu ya pili. Kama kusikiliza sehemu ya kwanza, hakikisha unaanza kusikiliza. Haleluya.
Haleluya.
Kuna mtu anaelewa? Sasa
Nakuelewa.
Amen.
hizo exercise ni nyingi. Naomba sasa tuende zoezi jingine linaitwa msukumo. Namna ya kumsikia Mungu kupitia msukumo wa ndani. Andika namna ya kumsikia Mungu kupitia msukumo wa ndani. Kwa sababu hii ndio hii inaitwa prophetic impressions. Namna ya kumsikia Mungu kupitia msukumo wa ndani. Kama umeandika yote hiyo sema amina. Na kama una daftari wewe unacheza. Useme video itatuma.
Kupitia
Video inaweza ikakataa kurekodiwa. Hizi hazieleweki. Haleluya.
Amen.
Namna ya kumsikia Mungu kupitia msukumo wa ndani. Kwa Kiingereza inaitwa prophetic impressions. Prophetic impressions. Msukumo wa ndani. Sasa msukumo wa ndani ni nini? Msukumo wa ndani ni moja ya njia ambayo Roho Mtakatifu anasema, na ukijua hii maana yake utakuwa unamsikia Mungu kila muda. Tofauti na maono na sauti. Amen. Hii anasema kila muda. Kwa mfano ukitaka kufanya kosa, kwa mfano huyu dada huyu Joyce ambaye akasema yeye alisikia uchungu ndani yake. Hiyo inaitwa prophetic impressions, ni msukumo wa ndani. Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa anasema umekosea, na ukiona hivyo tu unaingia kwenye toba hapo hapo. Sasa hakuna kitu kigumu wanadamu kama kutubu. Yaani ukiwa mgumu wa kutubu utakuwa na matatizo.
Amen.
Yaani utakuwa na ugomvi na Mungu na hujui. Kwa mfano hata hapo umesikia hicho kitu, unasikia tu unasema nini tena hii, unaacha. Unakuta una vidhambi dhambi vimejaa. Kwa unakuta kuna vitu vyako vinagoma goma na uelewi. Kumbe shetani ana mashtaka kila mahali. Huyu hakukutii, hata ulivyomwambia hapa hakuelewa. Huyu alifanya hiki. Shetani anakushtaki kila mtu. Kwa sababu wewe sio mtu wa toba. Ukiwa mtu sio mtu wa toba, utajikuta ni mtu wa mashtaka tu muda wote. Kuna kesi mbinguni za kutosha. Una kesi 7250 na hujui. Sasa mtu wa namna hii lazima awe na mikwamo kwenye maisha yake. Alafu zikitafuta dhambi wala uoni. Unajiuliza, Mungu, mbona mimi na maisha magumu hivi na dhambi sijakutenda dhambi? Ah, shida yako wewe unapuuza vitu, unadharau vitu, unachukulia kwa udogo. Mungu anaga vitu vidogo. Amen. Hebu imagine wewe una mke wako, alafu unajua kabisa amekukosea, hapa anakuangalia hii na wewe bwana, kwani lazima nifanye hivyo? Amen. Wewe umechukia, yeye anachukulia kawaida. Hata kama ni mume wako, ni mtoto wako. Kamepasua chupa pwa. Ukaambia umekosea kupasua chupa. Pia anasema tu nisamee tu, lakini mbona kawaida. Yaani kuna watu toba haijawahi kuwa toba kwao. Wana ignore vitu. Msukumo wa ndani, sawa eh? Sasa msukumo wa ndani inaweza likawa wazo, andika hicho. Inaweza ikawa ni wazo. Amen. Au ikawa hisia, yani feelings. Sawa eh? Au ikawa image, yani picha. Sawa eh? Au ikawa inner knowing, yani ukajua kitu bila kujua umejuaje.
Inaitwa inner knowings. Haleluya. Hujaona maono, hujasikia sauti, ila umejua. Na mtu anaelewa. Hiyo inaitwa inner knowings. Sasa hizi zinavuviwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hizi zinakuja kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu, kumsikia Mungu penyewe ni zoezi jingine. Haleluya. Utaota tu ndoto na kuishia hapo. Sema amina.
Amina.
Sasa hizi mara nyingi ni zinakuwa very gentle kwa maana ya kwamba haziji na nguvu kiasi hicho, japokuwa the more una grow zinakuwa more sensitive. Kwa hiyo unaweza kabisa Mungu akasema kwa inner knowing, lakini usijue, ukajikuta kitu umekijua, lakini yani ukawa kama hujajua, lakini umejua. Haleluya. Kwa mfano Mungu anapozungumza mara nyingi kupitia ufunuo au revelations, mara nyingi huwa anatumia inner knowing. Yaani upo unafundisha watu unashangaa tu kitu kimekuja. Ulikuja wahi kukijua ndio umekijua muda huo. Haleluya. Hiyo ni sauti ya Mungu. Ni Mungu anamsema.
Yeah.
Amen. Na hii mara nyingi sana ukishapewa mafuta ya kufundisha ya ualimu lazima iwe inakuja kwako. Haleluya.
Amen.
So nataka ushikilie hicho. Sasa aina ya misukumo ya ndani, japokuwa nimesha kutajia tajia hapo, lakini ngoja tuiweke vizuri. Aina ya misukumo ya ndani au prophetic impressions, types of prophetic impressions. Aina ya misukumo ya ndani, namba moja ni inner knowing. Sawa? Yaani kujua kutokea ndani, yaani unajua from bila sababu yoyote. Inner knowing, kujua bila sababu, kujua kutokea ndani. Unakuta kitu umekijua tu, hujui umekijuaje, lakini umekijua. Amen. Na sometimes hapa ndo mtu unakuta umeongea kitu hujui umekiongeaje. Haleluya.
Amen.
Na hii ukisha kuwa kuhani lazima upewe. Ndio maana kuhani kila kitu anachokisema ni cha Bwana. Amen. Kuna muda umekaa zako tu unaanza kuhisi mama yangu mbona kama yupo kwenye hatari. Hujapata taarifa popote. Amen. Yaani ndani mwako tu unahisi kama nimuombee mama yangu. Kuna mtu ananielewa? Umekaa tu hivi mara ghafla unasikia kama unakaa mchungaji anapitia kitu sio cha kawaida. Sio umeona, sio umesikia. Kuna namna umejua. Usidharau hicho kitu. Sema sitadharau katika jina la Yesu.
Sitadharau katika jina la Yesu.
Ukiona hivyo unaanza maombi. Ingia kwenye maombi. Mwambie Yesu, naomba unisaidie. Msaidie huyo mtu. Unaanza kumwombea huyo mtu. Unaanza, baadaye utakuja ushangana, baadaye unakuja kumpigia simu na kumwambia, yani kiukweli leo nimekoswa na ajali. Leo nilikuwa nakufa. Amen.
Amen.
Lakini wewe ndo ambaye ulipewa taarifa, sio kwamba ulijua tu mwenyewe, no, Roho Mtakatifu alikusemesha. Sema amina. Aina ya kwanza hiyo inaitwa inner knowing. Sawa, hii inatokana na mafuta ya ndani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe anasema ndani yako. Namba mbili, aina ya pili inaitwa mental pictures au visions. Yaani picha kwenye kichwa chako au maono yanakuja ghafla sharp. Sawa? Yaani sometimes umekaa tu hivi yanapita kama kwenye to your mind. Sawa? Hizi ni mental pictures, ni picha au maono yanapita, ni ya ghafla sana. Yaani ghafla sharp, umeona picha fulani imepita haraka au maono ya haraka. Sawa? Ghafla umekaa tu hivi umeona funguo. Amen. Umekaa tu umeona ajali. Umekaa, hii inaweza hata ukawa unatembea tu. Ghafla unaona mtoto analia. Unajiuliza hii kitu nimeona ni nini? Nimeona bahati mbaya au? Hiyo ni taarifa ya Roho Mtakatifu. Kama hujakaa chini muulize Roho Mtakatifu ni nini hiki, kwa kutumia zile exercise nilizokuambia. Haleluya. Ile picha unaichukua to your mind alafu unaanza kuiangalia, unamuuliza Roho Mtakatifu hiki kitu kinamaanisha nini? Alafu Roho Mtakatifu anakusaidia, utasikia sauti, utahisi hisia fulani, then you start praying. Kama hujapata maana ni bora tu kaomba. Wakati unaomba pia Roho Mtakatifu anakupa maana. Kwa mfano umeona picha mtoto analia, unaweza tu kaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maono yako haya, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto yoyote ambaye anapitia hali ngumu wakati huu, popote pale alipo, natuma damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wakati unaomba, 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 si haujui.
Mara ubadilishe useme mtoto sio wa shangazi, mara unarukaruka hivyo. Wakati unarukaruka hivyo ta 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 ta, unashangaa kuna prayer point moja ina hit ndani mwako. Unasikia ni hii. Point ni hii. Amen. Tunapotafuta guidance kwa Mungu kuna muda tunaanza kwa kuomba. Unaomba, unaomba. Hapo ukiwa unaomba katikati ndo kuna prayer point moja inakuwa na nguvu. Hiyo ndo ina Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Namba 3, physical sensations. Physical sensations. Hisia, sema hisia za kimwili. Yaani hii ni physical. Maana sio hisia kama yote ya uchungu. Hisia ya mwili. Mfano unasikia joto, unasikia uzito. Sawa? Unaelewana? Unaelewana? Hii physical, hisia physical maana yake unaweza ukawa na Mungu anasema na wewe labda anamaanisha kwamba kuna uponyaji. Amen. Kwa mfano, naweza nikawa naomba alafu kasikia tu kama kuna ubaridi umepita labda kwenye moyo shwa. Maana yake unaambiwa ni nini? Kuna uponyaji wa uchungu wa moyo wako, labda ulikuwa na uchungu, ulikuwa na hasira. Amen. Lakini sometimes naweza kama mtumishi anaomba alafu kasikia tu kwenye mguu wako labda ni kama moto umepita shwa, alafu katoka. Ni tafsiri ya kwamba umepokea nini? Uponyaji. Amen. Lakini hii inaweza ikawa inamaanisha pia kitu kinaitwa word of knowledge. A word of knowledge. Word of knowledge ni nini? Ni neno la maarifa. Neno la maarifa ni karama. Sawa? Kwa mfano, kama hii kitu ina operate kwako, nitakuja nikufundishe neno la maarifa. Unajua kuna karama zile zinazotajwa ni 9. Moja ya karama, ukiachana karama ya uponyaji ambazo mnazijua, karama ya kunena kwa lugha, kuna karama inaitwa neno la maarifa. Neno la maarifa linatumika kukupa taarifa ya mtu mwingine. Amen. Kwa hapa kwa mfano unaweza ukawa upo unamuombea mtu, alafu wakati unamuombea ukaisikia kama mguu wako umefungwa kamba. Hii ndo njia ya tatu ambayo ni prophetic impression. Maana yake yule mtu amefungwa kamba mguu wake. Ukasikia kama vile uzito, amen, kwenye kifua. Maana yake huyo mtu pengine ana uzito kwenye kifua muda huo. Amen. Ukasikia labda kama unakufa ganzi kwenye mikono, ina tafsiri yake. Hisia yoyote wakati wa kuomba ina tafsiri yake. Shida sasa sisi hizi tu hivyo, unajua tayari nimelogwa, wachawi, wachawi, mapepo, mapepo, mapepo. Imani yako maana yake ni ndogo sana kiasi kwamba unalogeka tu kirahisi rahisi. Upo kwenye maombi na bado unalogwa. Siuache kuomba. Amina. Kuna watu mmeshampa shetani nguvu sana. Ndio maana hata Mungu akisema mnadhani ni wachawi. Namba 4 ni mawazo. Mawazo ya ghafla. Andika mawazo ya ghafla. Hapa naomba ushikilie vizuri. Hizi ni prophetic impression. Mungu anasema kupitia msukumo wa ndani. Hiyo ni namba 4, mawazo ya ghafla. Mawazo ya ghafla. Hapa sasa unashangaa kitu ukiwazi ghafla imekuja kama wazo. Huyo ni Mungu anasema. Sema amina. Huyo ni Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kuna watu wamechoka. Amen. Haya mafundisho friend, sio utaenda kufundishwa wapi? Utafundishwa kwa uzoefu. Yaani kufundishwa kwa uzoefu inachukua hata miaka 3. Na lazima uwe mtu ambaye kweli uko attentive ili ujue. La sivyo itakuwa Mungu anasema na unapitwa. Wazo la ghafla. Utajuaje ile wazo ni la Mungu linakuja? Ulikuwa uwazi hicho kitu ghafla kimekuja. Amen. Kwa mfano mimi leo nilikuwa naombea kanisa. Niko namuombea kijana mmoja. Wakati nataja tu jina lake nikaonyeshwa wanawake wanaokuja wote ni wazee wakubwa kuliko yeye. Yaani likaja tu kama wazo. Ndio Mungu alikuwa anasema kwa njia hii. Amen. Hapo elewa hiyo itakusaidia. Kwa mawazo ya ghafla ni tafsiri ya Mungu anasema. Linakuja tu sharp linaondoka. Sawa? Na kuna muda yanakuja na nguvu. Unajua Mungu akisema unaona kama Tumishi hapa aliposema kuna nguvu kimshukia. Sometimes Mungu akisema lugha yake ya kusema ni nguvu. Yaani kuna mtu unashindwa hata kuelewa akasema nini, ila unasikia tu nguvu. Lakini hiyo ina tafsiri amesema. Sasa lazima tena uende kwenye frequency za hiyo nguvu, ujue alikuwa anamaanisha nini. Tunakaa tu kwenye kimya, mara ghafla unaosa mwili wote umesisimka. Usifikiri umesisimka tu, hiyo ni language kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu Mungu amesema hapo. Sema amina. Safi. Namba 5, scripture highlighting. Yani hapa maandiko, nashangaa tu andiko andiko from nowhere pa limekuja. Verse comes alive. Nashangaa andiko tu limekuja. Hapa sasa andiko sio lazima ije Mathayo 7:7. Inaweza likaja andiko jenyewe. Hujawahi hata kulisoma lakini linakuja. Alafu kija kulifuatilia unagundua ni andiko lipo kwenye Biblia. Uko zako naomba raba. Na haya mara nyingi ni kwenye maombi. Hizi impressions naomba uandike hiyo ujue. Hizi misukumo ya ndani mara nyingi zinakuja wakati unaomba. Ndio maana watu wengi wanaomba masaa 3 na hajasikia Mungu anasema chochote. Unajua hiyo inatafsiri ni nini? Hujui misukumo ya ndani. Huna maarifa juu ya misukumo ya ndani. Mara nyingi wakati tunaomba Mungu asemagi kiurahisi rahisi hivyo, anasemaga kupitia misukumo ya nini? Ya ndani. Amen. Upo naomba unashangaa inakuja scripture. Wale ambao wapo ibadani kule wanajua. Mara nyingi sana mimi Roho Mtakatifu anasemaga hivyo. Niko naomba naomba naomba, nawaambia Roho Mtakatifu anasema hivi. Mara nyingi inakuwa limekuja kama nini tu? Kama andiko. Lile neno linakuja lakini lina nguvu ndani yako. Sema amen. Namba 6, emotional shifts. Hapa sasa hisia, badiliko la hisia. Amen. Badiliko la hisia. Amen. Badiliko la hisia, andika badiliko la hisia. Kama uandiki kiukweli, Mungu akulee. Badiliko la hisia. Kuna vitu vya kuchezea lakini sio hiki ninachokufundisha. Badiliko la hisia. Ndio maana hili somo sifundishi mimi kwa kila mtu. Nafundisha watu walio tayari tu. Wengine wataona kama vile mambo gani hayo unayofundisha. Inaitwa emotional shift kwa Kiingereza. Sasa hapa ndo ghafla wewe huko unaomba unashangaa una huzuni ghafla. Amen. Unamwombea Ashura, unaomba unaomba ghafla una huzuni. Hiyo huzuni ni ya Ashura, sio ya kwako. Mara unaomba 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 unaomba, mara unahisi ubaridi. Hiyo baridi ni ya mtu mwingine. Kwanza ndio maana ukishakuwa muombaji lazima cha kwanza uamini urogeki. Ukiwa unaamini unarogeka, my friend, utakuwa unapishana na Roho Mtakatifu. Anasema hiki, wewe unamaanisha umerogwa. Upo zako unamuomba, unamuombea. Kwa mfano ngoja niwaambie, kuna watu hizi emotional shift. Kuna mtu mimi siku moja nilikuwa namuombea, ni mtu fulani hivi amefungwa na maroho. Kwanza nilituma nimwambie yule ndugu atume picha. Ile nimegusa tu ile picha kwa mkono, nikasikia nguvu ya upande wa pili. Maana yule mtu amefungwa na nguvu za giza. Kuna watu ukianza tu kuwaombea watumishi wa Mungu, hata mimi ukiniombea sana lazima ukutane na hicho kitu. Ukianza tu kuomba kuna nguvu naisikia ndani mwako. Maana yake yule mtu unayemuombea aidha ana nguvu za Mungu au kuna nguvu zingine. Sasa nguvu za Mungu zinakujaga na amani, hazina hofu. Nguvu za giza zinakujaga na hofu. Mtu kama kafungwa mambo ya giza, ukianza tu kumuombea ile nguvu ukiisikia, mara nyingi kwa ndani yake kuna kama unapigwa wewe na mapepo. Kuna mtu ananisikia? Nimekaa kimya. Niko peke yangu hapa.
Tupo Pastor.
Naisubiri amina ili niendelee.
Amen.
Amina.
Sawa.
Pastor, tunakusikia.
Amina.
Sawa sawa. Kuna mtu anasema kuna namna pasta unamwombea mtu na kama ulikuwa kwenye uwepo unapotea kabisa, au unaona umevamiwa na roho. Sio umevamiwa na roho, yeye ndo huko ana roho fulani. Kwa hiyo lazima usikie anachosikia ambacho kiko ndani mwake. Ukisikia kilichomo ndani mwake, that is emotional shift, si ndio ninachosema? Upo ulikuwa unaomba vizuri tu, ghafla unaanza kuhisi kitu kingine. Amen. Sasa ukiwa mtu ambaye una imani, mtu asiye na imani ni mtu gani? Anaweza kulogwa tu muda wote.
Wewe umuombee mtu alafu urogwe. No, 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 no. Hamna mtu kama Mungu atusaidie. Hiyo lazima uishinde. Usipoishinda hiyo, utakuwa na maisha magumu. Wewe ni nani wa kurogwa rogwa tu? Sema amina.
Amen.
Hii mara nyingi inatusaidia sana ku intercede, sawa eh? Kwenye maombezi. Ukiwa intercessor lazima hii kitu uwe nayo. Lazima uwe nayo. Na kuna sometime uhitaji eti uwe sometime hii emotional shift. Mfano mimi jana kwenye ibada kuna mtu tu alinisogelea nikasense hicho kitu kwamba hana amani. Yaani umenisogelea tu najua huyu hana amani. Na kama ni mnafiki pia ukinisogelea tu najua. Kuna kijana mmoja hivi yuko, hata jana nilimuona. Ni muigizaji hivi. First time tunamuona hivi pap, uigizaji. You know, hii ni supernatural knowing. Usifikiri unajua kwa ukinaanza kuniuliza sasa hivi ulijuaje? Siwezi kukuelezea, lakini nakwambia nilijua. That is the inner knowing ambayo nimetoka kukufundisha. Umekaa tu karibu yangu na nakosa amani. Wewe sio mtu sahihi kuwa karibu na mimi. Unakaa tu karibu yangu hivi na yani nakosa amani, maana yake wewe sio mtu mzuri. Ukiwa mtu wa namna hiyo, hivi vitu unavidevelop wakati wa maombi. When you pray, unapokuwa muombaji na kufunga sana, moja ya vitu ambavyo Mungu anawapa watu ni hivi vitu. Kwa hiyo unaweza kuwa unasikia mambo anayofundisha uyaelewe, kwa sababu unaombaga dakika 10. Ongeza muda wa kuomba ili uwe uongeze spiritual sensitivity. Uongeze spiritual nini? Sensitivity. You have to be more sensitive. Unakuwaje more sensitive? Kwa kuomba muda mrefu, sio kwa dakika 20. Oh, naomba nini muda wote huo? Nena kwa lugha muda mrefu ndio utaanza kusense hivi vitu. We mtu anakuja mwizi na hujui kama ni mwizi. Sisi tunaangaliaga mara moja tunakwambia huyu atasumbua huyu. Amen. Kwa sababu nimemsogelea tu nimeshajua.
Amen.
Yaani hata kama hajaongea kitu. Haleluya. Kwa mfano mimi nikikutana na mtu nikakwambia huyu mtu atakusumbua. Naweza nikawa sijaelewa hata kwa nini nakwambia hivyo, lakini nimejua. Why I'm sensitive. My spirit is very sensitive. Nimeshafika kiwango na I know I am a spirit. Ukishakuwa roho, roho inajua. Kama ambavyo wewe kwenye ulimwengu wa mwili una lazima uwe na sababu ya kujua kitu. Kwenye ulimwengu wa roho unajua kitu bila sababu. Yaani roho yako inajua kitu bila sababu ya kujua hicho kitu. Ndio maana swala la kumsikia Mungu, mtu anamuuliza utajuaje ni sauti ya Mungu au sio sauti ya Mungu? Kafika dimension ya roho yake kuwa sensitive. So moja ya kitu ambacho lazima uwekeze muda wako mwingi ni prayer, so that you can be sensitive. Uweze kudistinguish, uweze kutofautisha Mungu anaposema na mawazo yako yanaposema. Kuna mtu anasema amen.
Amen.
Namba 7, impressions ni zipi? Ni ndoto pamoja na maono ya usiku. Haleluya. Hapa ndo unaota mara maalama fulani, mara direction, unaota, yani kuna ndoto ambazo ni symbolic. Yaani ndoto symbolic ni ndoto ambayo haina maana ya moja kwa moja. Alafu kuna ndoto ambazo zina maana ya moja kwa moja. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Amina.
Hebu mtu mmoja nisomee Ufunuo 2:7.
Amen.
Nisomee Ufunuo 2:7. Ufunuo 2:7. Chukua simu yako nisomee tu hapo. We, nanili, Priska yuko wapi? Au Lulu? Lulu ndo jina lenyewe umeandika Lulu. Aha.
2:7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho analiambia makanisa. Yeye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amen.
Angalia hilo andiko la Ufunuo 2:7. Naona unakatakata. Inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Na
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Hii matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya hii ina tafsiri ni symbolic, sio kitu cha direct.
Ndani.
Amen. Kwa hayo matunda ili utapewa matunda kweli, ni lugha ya picha.
Amen.
Kwa lugha ya picha inaweza ikatumika kwenye maono ya Mungu. Amen. Kwa mfano mimi kuna siku moja niko naomba ghafla nikaona nilikuwa namuombea mtu fulani. Yule mtu nikaona ananipa maepo. Amen. Nikasema ndo nini tena hii? Hiyo ni lugha ya nini? Ya picha. Tena siku moja niko namuombea tena, naona yuko supermarket alafu anachukua maepo. Haleluya. Ina maana yake tena. Haleluya. Hizo symbolic huwa zinahitaji Roho Mtakatifu akupe ufunuo ili ujue maana yake. Ni tofauti na unaota unakimbizwa na ng'ombe. Hiyo inajulikana ni mizimu ya kwenu. Haleluya.
Amen.
Unakula ubwabwa. Hiyo tayari ishajulikana kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kuna ndoto zipo za direct na kuna ndoto ambazo ni symbolic. Sasa kwa sababu mmechoka, mimi naomba niishie hapa. Kwa sababu
Na tuko ma
Sasa kuna swali umeuliza.
nipate muda tena nifundishe ili tuende sehemu ya tatu ya hili somo. Haleluya.
Amen.
Naomba tuende
Amen.
kwenye zile exercise zote ambazo nimekufundisha, si ndio?
Amen.
Ni zile
Ndio baba.
Maana na ya pili.
exercise zote nimekufundisha. Ha?
Naomba urudie ya kwanza na ya pili.
Exercise ya kwanza na ya pili, au unaongelea aina za misukumo ya ndani?
Aina ya ndani.
Ya kwanza ni sema inner knowing. Sawa. Unajikuta umejua kutoka ndani mwako, umejua kitu na hujui umejuaje. Kwa mfano unahisi tu ndani mwako ni kama mama yupo kwenye hatari au ndugu yako fulani anataka kupata ajali na hujui. Amen.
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 Ile inaitwa inner knowing. Alafu ya pili inaitwa mental pictures au visions. Hizi ni picha za kwenye kichwa chako, kwenye ufahamu wako. Umekaa tu inakuta picha ta mguu wa mtoto. Umekaa tu hivi ghafla bastola. Mara nyingi tu mimi siku moja niko zangu tu nimetulia, mara naona watu Kigamboni huko Kigamboni huko, mke na mme wamepigishwa magoti ufukweni mwa bahari, wanapigwa risasi. Amen. Ghafla ukiona hivyo hapo hapo anza kuomba, haleluya, katika jina la Yesu na zuia. Maanake Mungu anatafuta watu wa kuwasaidia watu. Kwa hiyo wewe sasa ndio umechaguliwa, amen, kwamba uombe huyo mtu apigwe bastola.
Amen.
Wewe badala ya kuanza kuomba unashangaa shangaa, uelewi ni nini, au nimeona vibaya, nimeona nini, nimeona kweli au sijaona. Hiyo ndio ina. Na ukishaona una wasiwasi sana, ongeza maombi ili uwe sharp. The more you pray, the more you become sharp. The more you exercise hivi vitu nilivyokuambia, the more you become sharp. Kumsikia Mungu unajua ni part of meditation. Meditation ziko za aina nyingi. Moja ya meditation ni hizi exercise zote nilizowafundisha zile. Nadhani zilikuwa saba. Zile zote ni meditations. Kuna meditations ambao ni meditation ya andiko, ya neno la Mungu. Amen. Una meditate Mathayo 7:7. Meditation namba 1. Unamsikia Mungu kupitia meditation, ndugu yangu. Ukishakuwa mtu mzuri wa kumeditate ni rahisi kumsikia Mungu. Namba 1, through Bible verses, andiko. Sawa, aina ya kwanza ya meditation. Aina ya pili ya meditation, una meditate kupitia nature. Kupitia nature. Nature ni mazingira yaliyopo. Unatulia zako, unaenda unaangalia miti inavyobembea. Amen. Alafu unaanza kutafakari miti tu au ndege au chochote unachokiona, unaanza kumeditate uzuri wa Mungu, maana vyote vimeumbwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni nature meditation. Alafu unaweza ukameditate kupitia passage. Ili sio andiko, ni passage, story fulani kwenye Biblia. Yaani story mfano ya mwana mpotevu. Na meditate story nzima.
Sasa ukiwa una meditate una create pictures ndani yako, wanaita visualization au imaginations. Unatengeneza picha ndani yako, ile inakufanya iwe ni rahisi hata Mungu akisema. Haleluya. Ndio maana inafika muda maono kwako inakuwa ni kama unatengeneza wewe. Yaani Mungu anakuonyesha kitu ni maono, lakini unayaona very clear. Teseki teseki. Haleluya.
Sasa kama sijaona nilikuwa ninauliza swali.
Habari.
Mbona zima mic?
Endelee.
Lemene na masiata. Baba, asante kwa ajili ya neema ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia. Anza tu kumshukuru Mungu. Sema asante Yesu. Naenda kukuombea hapa mwisho. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Usishukuru kawaida. Tena chenyewe ni kizuizi. Usishukuru kawaida. Shukuru Yesu kwa ajili ya maarifa aliyoachilia leo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Dara masikata. Ende lebo dauska belida paragoske belida ande siata. Mashala da baradia. Lemene kezede beredia sekita para ando sikata. Remo shala da baradia mosekita ande lebo riata. Mande lebo kose keteli bera aziata. Rama shalina moria sika teli bere ando sieteli. Rabasata. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa nitakuja nikufundisha namna ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti isiyokuwa ya Mungu. Alafu nitakuja nikufundisha prophetic journal. Nitakuja nikufundisha prophetic symbols. Sawa, prophetic symbols ni alama. Kwa mfano mnyama ana maana gani? Rangi zina maana gani? Numbers. Sema numbers.
Numbers.
Kuna watu wana Google, wanaendaga YouTube wanatafuta angelic numbers. Angelic numbers. Utasikiliza na mafundisho ya wachawi. Ukae hapo ufundishwe. Amen.
Amen.
Wapo wengi tu. Maana ya matunda, fruits. Haleluya. Yaani hayo yote yana maana. Kwa mfano ukiona upanga, upo zako umekaa mara unaona mafuta yanamwagwa kwenye kichwa chako. Yake ni nini? Ghafla unaona maji, ghafla unaona moto unawaka, ghafla unaona funguo unapewa, au kwenye ndoto. Haya yote yanaweza kutokea kwenye ndoto. Au ghafla unaona mlango unafunguka, maana yake nini? Upo zako umeota vizuri tu, mara njiwa anashuka kwenye bega lako, mara nyota inaanguka kwenye bega pa. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ukikimbizwa na mbwa kwenye ndoto maana yake nini? Sema amina.
Amen.
Kwa hizi zote zina maana. Rangi nyeupe ina maana gani? Rangi nyekundu, blue ina maana gani? Purple ina maana gani? Nyeusi je? Yellow ina maana gani? Sema amina. Ukicombine hivi vitu vyote, hata ndoto zako utaanza kujua maana yake ni nini. Sema haleluya.
Amen.
Matunda, mfano mimi niliwaambia nilikuwa naona apple. Apple maana yake nini? Unaona komamanga, komamanga maana yake nini? Tofaa maana yake nini? Haleluya. Numbers, namba moja maana yake nini? Unaona namba 226 maana yake nini? Mimi I see numbers sana. Na mtu ambaye ni prophetic, utajuaje wewe ni prophetic? Hautakuwa unapewa taarifa ya direct. Mfano hata ukiwa unamwona baba akiwa anatabiri, kuna muda anaweza kusema naona mlango umeandikwa Kigoma. Hajapewa taarifa yote, wewe ndio unatakiwa ushirikiane. Kwa maana kwenye prophetic ukiwa unatabiriwa na mtumishi akikwambia kitu hakikisha unaonyesha ushirikiano. Ukizubaa zubaa na yeye anakuacha, maana wewe ndio utaruhusu aendelee mbele au aishie hapo. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Wewe unauliza naona jina Arusha, naona Arusha. Eleza Arusha, labda uliwahi kuishi au una ndugu zako, sema. Sio na wewe unakaa tu unaangalia The more unazubaa zubaa, the more kile kitu kina slow down. Unaona prophetic ni tofauti. Prophetic ni tofauti, lazima uchangamke. Yaani prophetic inategemea na uhusiano wako wewe na yule mtumishi.
Sema amina.
Amina.
Kwani kwenu kuna waganga waganga hamna hawana aibu kusema.
Amen.
Haya, hiyo umeshamzuia Mungu aendelee kusema na wewe. Kuna watu wana mabisho mpaka kwenye prophetic. Mtu wa chini unaulizwa, ulikuwa unajichua? Ah, sijawahi, sijawahi. Ndio imeishia hapo. Mungu alikuwa anataka kusaidie kwa ajili ya uongo wako, unabaki hapo hapo, namdanganya hadi Mungu. Wewe utaachwa hapo hapo. Namba 40 maana yake nini? 12. Namba yoyote kwenye Biblia ina maana yake. Unaona Yesu anafunga siku 40, Musa 40, nani sio 40, nani Elia, zina maana yake. 21 ina maana yake. Haleluya. 7 ina maana yake, watoto 12 ina maana yake. Mitende 70 ina maana yake. 70, wazee 70 ina maana yake. Haleluya. Numbers have the meaning, zina maana zake. Tutasoma haya yote huko mbeleni. Hiyo ndio inaitwa prophetic. Msifikiri prophetic Mungu anaongeaga eti peupe fu. Ana mafumbo. Prophetic imejaa vitu symbolic. Amen. Weka mkono kwenye macho niombe. Weka mkono kwenye macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya neno lako sasa. Sifa, heshima na utukufu vyote narudisha kwako. Heshima na utukufu narudisha kwako. Wewe peke yako ndiye Mungu, wewe peke yako ndiye mwanzo na mwisho, na hakuna mwingine zaidi yako. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, unayeketi juu ya makerubi na maserafi. Wazee 24 na wenye uhai wanne wanasema utukufu, utukufu na wewe hata milele. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Karamasi ta endelebo ya masia. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu kwenye kisigino chako chini, kwenye nyuma ya mguu kule kunakuwa nini inaitwa nini hilo, huo mfupa ambao unaning'inia huo. Zamani watumwa wanatobolewa afu unapitishwa mkufu anafungwa. I pray in the mighty name of Jesus, kila ambaye amefungwa kwenye ulimwengu wa roho na kufanyika kuwa mtumwa, ninafuta sasa, ninakata huo mnyororo, naondoa huo utumwa kwenye maisha yake kuanzia sasa. Achia mguu wake katika jina la Yesu Kristo. Nakata huo mnyororo, nakata huo mnyororo kwa upanga wa Roho Mtakatifu, katika kuanzia sasa, katika kuanzia sasa, katika kuanzia sasa, katika kuanzia sasa, katika kuanzia sasa. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Baba, ninaombea macho ya huyu ndugu yatakaswe, yafunguke, yaweze kusikia, yaweze kuona kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliyekuwa umefungwa huko umefunguliwa katika jina
Amen. Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Amen. Sasa fanya zoezi jingine la mwisho. Haleluya. Ambalo litakusaidia. Umeme ulikata huku, sasa hii nimeiconnect kwenye router yenyewe umeme ukienda inazima. Thank you Jesus. Naomba sasa tufanye exercise moja. Amen. Exercise ni zile exercise So, haleluya. Sasa fumba macho yako, then what you are going to do, tunaenda ile nyingine, sawa eh? Tunaenda ile nyingine. Amina. Nilikuwa nataka nikuwekee picha hapa. Okay, tufanye hivi. Chukua kitu chochote ambacho unacho hapo, inaweza ikawa kalamu, inaweza ikawa karatasi, kitu chochote, alafu muulize tu Roho Mtakatifu, unasema nini juu ya maisha yangu kupitia kalamu hii, karatasi hii, amen, daftari hili. Haleluya. Unajua, mfano jana kwenye ibada kuna dada mmoja nilimpa, na tena yupo, nilimpa nini? Nilimpa kalamu. That is prophetic, okay? Hiyo ni prophetic. So ile kalamu ilikuwa inamaanisha kitu fulani ambao ni ualimu. Amen. Kwa nataka na wewe chukua hicho kitu ulichonacho. Sasa kitamaanisha sawa sawa na Mungu anachotaka kusema muda huo. Haleluya. Alafu muulize tu Roho Mtakatifu, unasema nini kupitia hicho ulichonacho. Kila mtu ameshika. Sema amina kama umeshashika.
Amen.
Mm.
Kaa kwenye ukimya, picture hiyo, alafu put it into your mind, alafu mwambie Bwana unasema nini? Unasema nini? Thank you Jesus. Kaa tu kwenye ukimya. Wewe ambao unataka utumie jina, chukua jina. Okay, zile exercise, chagua exercise yoyote. Ngoja niwape uhuru kabisa. Chagua exercise yoyote kati ya zile saba, alafu ifanyie hayo mazoezi. Lakini nia yako iwe njema. Ukishakuwa na nia mbaya, utaona chochote. Chukua jina la mume wako, alafu nataka uangalie vitu vya ajabu. Sasa ninavyokuambia hivi, maana yake Yesu anakuwa hapo anakusaidia. So believe it. Sasa kwa mimi sionagi, ndio utaona leo. Jesus name.